Tieni hapa eh.
Ndiyo mkuu, ndo maana tumefika kwa wakati.
Sawa. Ngojeni kwanza niite kibuyu changu, sawa?
Ndio. Mkuu, naona kama usalama upo, tuendelee na kikao.
Sasa mimi nimekuja, nadhani katika kikao hichi nimewaiteni, mnajua eh?
Ndiyo mkuu, tunajua.
Ndio tunajua.
Mnajua au sio? Sawa. Sasa Mama Medi, vipi lile swala letu, umejifikiria au msimamo wako ndopo vile vile?
Mkuu, msimamo wangu uko pale pale.
Hai!
We Keleng'ende, unaweza vipi kumjibu mkuu shotikati kama hivyo? Hizo dharau. Mkuu, we ndo mwenye maamuzi.
Nimefundisha uchawi
Ndiyo.
Ndio, ndio.
wote, nawafundisha ni uchawi, nimewafundisha kazi, mnanipanda kichwani eh?
Ndio mkuu.
Mkuu, amua, we ndo mwenye maamuzi mkuu.
Sasa mimi hapa cha kufanya kitu kimoja, nauliza swali hili, siulizi tena,
Ndiyo mkuu.
sikuulizi tena.
Ndiyo.
Nataka nijue kama hutaki kumtoa yule mkubwa, mtoe hata yule mdogo. Kile kile kichekelema kile sisi tutakifanyia fanyia hivyo hivyo, tutakustiri stiri.
Ndiyo.
Au mnasemaje?
Ndiyo, si hatubagui, hatuchagui mkuu.
Basi sawa.
Mkuu, msikilize kama anaelekea kukubali.
Sasa kesho tunataka tule nyama hapa.
Ndiyo.
Ndio mkuu.
Si mmekubali hata kile kifaranga kile kidogodogo?
Hatubagui, hatuchagui.
Sawa sawa sawa.
Mkuu, msimamo wangu uko pale pale, sitoi mkubwa wala sitoi mdogo.
Mkuu, huyu si wa kumbembeleza. Wewe ndo mwenye maamuzi. Hizi dharau. Ametunyima mkubwa, hata kile kidogodogo ana kazi nacho gani? Unataka uwe na wengi kama mbuzi, unataka ujaze zizi?
Sasa
Mkuu, ili swala sio la kumbembeleza. Mbona unakuwa kama mwalimu wa nasari muda wote unambembeleza yeye?
sasa mi naona tumemaliza kuuliza swali, naona tushambembeleza sana, hataki kuelewa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa hapa cha kufanya, fanya kazi yako
Mkuu, asante kwa kunipa hiyo kamati ya roho mbaya. Wewe umeutaka ubaya, sasa na mimi nafanya ubaya na kupiga huu ubaya ubwela.
na kukubali. Hii ndo dawa ya mbishi, si ndio?
Ndio mkuu.
Huyu kabisha kalakala nyama za wenzie ya kwake ngumu. Sasa inabidi umalizie hili swala.
Hilo ni dogo tu kwangu mkuu. Yule mkubwa puto tu, hata kancha cha sindano ndwi ameisha mkuu.
Mimi naona nimemaliza hapa, nimemaliza.
Sawa.
Sasa kilichobaki zamu ya nane ya nyama.
Sawa. Mkuu, mimi nilitoa labda yule.
Ha, mbona mipira?
Huyo hajatoa mkuu.
Mkuu, mimi nimetoa.
Mimi nimetoa mwanangu wa kwanza mkuu.
Nadhani unakumbuka tena, nilikachukua katoto kalichonona kinyama laini, ndo kwanza anazaliwa mwezi miwili mitatu nikamtoa, unakumbuka?
Ah, usonge sana, usonge sana, ndio maana mimi nakukubali. Sasa zamu yako wewe, itabidi utoe nyama, sawa?
Ulete nyama tule, sawa?
Nyama nyama nyama. Nyama juu ya nyama.
Nyama.
Nyama juu ya nyama.
Nyama.
Nyama juu ya nyama.
Nyama.
Nyama juu ya nyama.
Nyama.
Nyama juu ya nyama.
Nyama. Nyama. Nyama. Tulia wewe. Tulia. Sawa.
Zuka.
Tuondoke.
Mwanangu, yaani tangia jana usiku nilivyoamka leo mwili wangu unasikia ovyo. Yaani sipo sawa.
Mama, mbona kama unatutisha? Hauko sawa, tatizo nini mamangu?
Yaani najisikia vibaya. Lakini jinsi ninavyoona ugonjwa umestoki. Ni wa kufa tu.
Sasa mama, aliyekuambia wewe kwamba kuumwa ndo kufa nani? Na asili ya kifo anayejua ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ndiye anayejua kwamba mja wangu mimi atakufa lini na saa ngapi. Hatupaswi kumuingilia Mwenyezi Mungu katika mamlaka yake. Utakuwa unakosea mama yangu. Mimi na imani kwamba utakuwa sawa.
Hivyo basi Medi, nakuachia ndugu yako. Umlee kama nilivyowalea mimi. Umsikilize anachokihitaji, akusikilize unachokihitaji. Kwa ufupi, mpendane, mwelewane. Wewe ndo baba, wewe ndo mama, wewe ndo kila kitu wa huyu. Basi usimwache tu anahangaika, usimwache tu anadhalilika. Nimepambana mpaka amefikia katika umri huo. Mshikane kama mtavyoshikana mlivyoshikana sasa, msiachiane. Hata mimi nilipo nitajisikia faraja.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Mimi nakuahidi mamangu, dadangu nitamsimamia vile ipasavyo. Nitampa malezi yote ambayo anastahili. Pia nitakuwa namkataza na mabaya yote atakayokuwa anayafanya. Ila kikubwa ninachokuomba mamangu, upaswi kuzungumza maneno mbele ya watoto wako. Wewe unajua fika kwamba unapokuwa unazungumza hivyo unakuwa unamkufuru Mwenyezi Mungu. Aliyekuwa ndo anayetoa uhai, anatoa maradhi pamoja na anachukua waja wake kwa ajili ya kifo. Wala upaswi kuzungumza maneno hayo mamangu. Mimi nikuombe tu mamangu, tazidi kukuombea kwa Mungu ili afya yako ikae sawa.
Sina nyingine wanangu, yangu ni hayo tu. Sawa mwanangu anipa moyo, lakini Mwenyezi Mungu pia ana shani yake.
Kijana, ugonjwa anayeumwa mama yako ni mkubwa sana, yupo katikati ya bahari.
Samahani mtaalamu, unamaanisha nini?
Mama yako yupo kwenye chama cha uchawi.
Chama cha wachawi?